Asifiwe sana. Lakini pia na shukrani mbele za Mungu kumwona mtumishi wa Mungu mchungaji Banari. Huyu mtumishi wa Mungu alikuwa akifika hapa miaka mingi, mimi nilikuwa ninamuona tu rafiki yake mama, takriban miaka 7 hajakanyaga hapa. Lakini nimeshangaa leo ameniambia mtu mmoja, mchungaji Banari yuko Mlima wa Moto. Mpigie Bwana makofi ya shangwe. Mimi nakumbuka kuna ujumbe fulani alihubiri ambao bado ninao moyoni mwangu, na mtu mmoja pia akasema ana ujumbe mwingine aliohubiri ambao naye anao moyoni mwake. Bwana asifiwe sana. Mtumishi wa Mungu, uliwekeza ndani ya mioyo yetu. Mungu akubariki sana. Kwa dakika 2 tu uweze kusalimia kanisa. Dakika 2 tu uweze kusalimia kanisa. Karibu.
Dakika 2 ni nyingi. Wacha nitumie vigezo na masharti ya muda kuzingatiwa. Ninaitwa George Banari. Kwa wale, nyosha mkono wale ambao hawajaniona wala kunisikia. Una hatia mbele za Mungu kwa kutomfahamu mwinjilisti mkongwe asiyekongoroka. Hata hivyo, wangapi hawajawahi kunisikia nikihubiri? Hiyo ni hatia nyingine. Kesi hiyo mama ataimaliza. Namshukuru Mungu, nimeingia kwa mara ya kwanza baada ya miaka 7 na nilikuwa sikufahamu. Nimefurahi kukufahamu ukiwa umepanda viwango kushika nafasi ya mama.
Hallelujah.
Mafuta yaliyokuwa kwa mama kwako yaongezeke katika jina la Yesu Kristo. George Banari, kifupi ni GB. Walikuwa wananiita Gospel Bomb, sasa hivi bomb hamna, ni Gospel Booster.
Yeah.
Tayari kubusti maisha ya watu ya kiroho. Muombe mama achague siku ya kunileta hapa. Mungu ataonekana kwako. Niseme Mungu akubariki. Asante. Asante.
Mmesikia huko kinaanza kuumana, mmesikia huko?
Yeah. Yeah.
Hawa ndio wakongwe wa Injili. GB, Bwana asifiwe. Hizi ni GB ngapi mchungaji Manumbu? GB ngapi hizi? Hizi GB 7 hizi. Bwana asifiwe. Viwango vingine utamsikia siku moja. Jamani, Injili haizeeshi. Yaani bado bado bado, wasema ng'ombe hazeeki maini. Bado Injili ipo, bado ipo, bado. Akaniambia asubuhi, Mama Lucas yupo? Nikamwambia yupo, yupo. Akaniambia nitamuona. Nikasema bila shaka. Bwana asifiwe. Na naona wameonana pale, wanafurahiana maana wamemtumikia Mungu hapa kwa muda mrefu. Bwana asifiwe sana.